Ingine jambo ndio msikie. Jambo ya mwisho na tuko nakaribisha mtumishi wa Mungu. Ingine jambo ndio hii. Kila kanisa enyiko mo mapadri, enyiko mo barevera, bapape, babishop, ile kanisa nayo ni ya shetani, kwa sababu tukisoma Biblia tunakuta ya kwamba mtu wa kwanza mwenye Yesu aliacha ndani ya kanisa ni wa kwanza ni mitume, wa pili manabii.
Ndio, ndio,
Tunawauliza, je, wale wa revera wapadiri walitokelea wapi? Tunasema ile kanisa ni ya shetani, na kila mwenyiko ndani ya ile kanisa atakufa, anahukumiwa na shetani anamchunga na mikono miwili.
ndio, ndio. Mwenye nauliza.
Kwa hiyo mwenye iko nauliza, tafadhali sana usipite, unakuya uliza. Na kama unasema ya kwamba tunadanganya na unapita, tutasema kwamba wenjo lashe, tutasema kwamba wenjo muongo. Kwa hiyo tutakaribisha mtumishi wa Mungu atuambie mambo ambayo inabaki. Karibu.
Amina, amina.
Amina.
Wa baba wa mama, mara tena tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Ninasema kila mtu kwenye iko na tusikiliza, hakika uzogee karibu, maana wakati ya kuchoma shetani imefika.
Amina.
Tulikuwa hapa jana tukasema kwamba tutafika hapa tena leo, na leo Mungu ametupatia neema, tunasimama hapa.
Ndio.
Jana hapa kulifika watu waseme ni mapasteur, waseme nakuya onesha kwamba Yesu haiko Mungu Baba, na sie tukawaonesha noir sur blanc gisi Mungu ni mumoya na jina lake ni Yesu Kristo.
Amina.
Na ninafurahia ndugu yangu hapa, yote yenye ndugu yangu hapa amesema yote ni kweli.
Amina.
Amesema kwamba mwairopwe na kanisa zote zinazunguruka hapa kuropwe Samson hapa kuropwe Simba, hakuna hata kanisa moya ya Yesu. Amina, amina.
Amina.
Kanisa zote zenye ziko hapa ni za shetani. Amina, amina.
Amina.
Ndio maana tunakuita we mwenye labda unapenda utuulize ulizo, kuya utukuoneshe kama ni za shetani namuna gani. Amina, amina.
Amina.
Kanisa yote yenye iko hapa Muropwe Simba yenye watu wanaomba watu wenye walishakufa ni ya shetani, yenye watu ambao wanaomba Maria wa Katolika ni ya shetani.
Amina. Amina.
Magharibi ya leo tunakuambia kweli, noir sur blanc, Maria wa Katolika haiko njo mamake Yesu wa Biblia. Kuya tukuoneshe kweli ya Biblia. Maria wa Katolika ni pepo ya Barome, pepo ya Barome, pepo ya Barome. Ninarudilia, pepo ya nini?
Ya Warome.
Ya Waroma. Haiko njo mamake Yesu wa Biblia.
Amina.
Ndio maana tunakuita hapa, we mwenye uko na ulizo, kuya tukuoneshe kweli, na kweli ile itakuweka nini huru. Hatupendi udanganyiwe, paske mwa hii dunia muko vitu vimbili vyenye vitaacha Mungu anahukumu dunia. Mungu anasema kitu cha kwanza, mtu mwenye atakatalaka Yesu atahukumiwa.
Ndio.
Yaani ukikatala Yesu mwenye sie tunakuletea, hakika ungojee hukumu.
Ndio.
Kitu cha pili, kitu kitaachaka mtu anahukumiwa ni juu ya nini? Kwa sababu hakika Mungu anasema taifa lake linapotea kwa kufanya nini? Kwa kukosa kufanya nini?
Kujua, kujua,
Kujua. Yaani watu wiko huku wiko mumisomo wanapotea kukosa kufanya nini?
kujua.
Imagine wanakwambia mwanaume na mwanaume wapandane ko, aseme mwanamke na mwanamke wafunge ndoa.
Chiru bisema
Oli hata uulize useme, lakini vile vinaandikiwa wapi? Ndio tunasema amen. Na ndio kinaacha Mungu anasema taifa yangu inapotea kufanya nini? Kwa kukosa kujua.
kujua, kujua.
Ndio maana sie tumekuya hapa bandugu yangu, hatukie gombana na mtu hapana, lakini tunakia pingana na mafundisho ya nani?
Ndio, ndio. Ya kishetani.
Ya shetani. Amina, amina.
Amina.
Kama ile mafundisho iko mkanisa yako, tunakia pingana nayo kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
Na Yesu Kristo.
Kama ile mafundisho iko kwenye kisomo chako, tunakia pingana nayo kwa jina la Yesu Kristo. Wewe tuzia mai muda. Sawa. Anja funga mikono. Amina, amina, amina.
Leta kwenda.
Ndio maana tunawaita, hatupendi bakaka mupotee na muko naona pana. Sie tunasomeaka Biblia. Kila mwenye iko na ulizo tunakuita hapa. Na wewe mwenyewe unasema, "Hey, wale ni manabii wa uongo." Wewe kuyaonesha mabongo yetu hapa. Amina, amina. Mwenye iko na ulizo afike hapa. Nimewambia kila mtu yoyote Wa kubeba chapele mshingo yake, wewe na mlozi hakuna tofauti. Amina, amina. Kanisa yote ya kupatia watu mashapele ni ya balozi. Hakuna kwenye Yesu alisemaka watu wabakie na mashapele. Zile ni kweli. Amina, amina, amina. Ndio maana tunakuita wewe mwenye uko na ulizo. Utasema ule iko nadanganya watu, msimusikie. Wengine mu misomo yao mapasteri wanaja sema msikuwe nasikia ule, ule ni mnabii wa uongo. Wasikuwe na nisikia juu ya nini kweli. Maana wewe utakuwa unafundisha mabongo, unapenda watu mfanye nini? Watu waitike, watu waitike na mabongo. Ndio maana ninaita kila mtu yeyote mwenye anakuta mie nimedanganya, fika hapa kuyaonesha mabongo yetu. Amina, amina. Na ndio sasa kitu ndio hiki kinasema, kitu kenye kinasukuma kwanza, tunasema kwamba mwa hii Rond-Point Simba inaomba deliverance. Hii Rond-Point Simba inaomba deliverance paske makanisa zote yenye ziko hapa tuliwaambia ni za shetani. Comment ça fait-il? Comment ça fait-il? Si tunaenda kuta mu Biblia Yesu aliachaka kanisa moya. Mi angalia hapa mwa hii rond-point yenu kunakuwa kanisa ya pale ngambo, wengine wanakuwa hapa nyuma, wengine wanakuwa pale chini. Yote haiko kanisa moya, unasikia? Yote haiko kanisa moya. Wote wanasema Yesu, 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 lakini wote wanafanya nini? Wanapingana. Sisi tunabauliza, eske Biblia, sasa tunasoma Biblia, Biblia inasema hakika watu wana imani moja, wana ubatizo moja, wana mafundisho moja. Ndio Paulo anauliza, juu ya nini matengano inatoka katikati yenu? Na ndio maana sisi tunakia waonesha kwamba hizi misomo yote yenye viko hapa ni makaburi, haiko za Yesu, ni makaburi.
Amina. Ndio.
Maana nyewe wenye mko nazo, mko mwavyo kule, mnapoteza muda yenu bure. Hata unatoa sadaka bure, hata unasaidia wajane mayatima bure, hata unalamukia cha kwanza, cha pili, cha tatu, yote iko bure, zero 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 zero. Sie tunakia kuonesha kama kweli njoo ya wapi. Amina, amina. Na ndio maana sasa wengine walituambia aseme hey, si hatuwezi kia kuuliza paske ule mpastere wa jana ati maneno ya Mungu nikamatie Biblia tunamfundisha kama iko kule tusikie, paske maisha jificha. Tulimwambia kwamba hamutaweza kufika hapa leo paske sie mafundisho yetu itawachoma. Amina, amina.
Amina.
Wende waambie tulishafika wote, tunakia wachoma kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Sie hatutupake nguma, lakini neno yenye tunawaambia ndio itawachoma.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Walifika hapa wanatuambia jana, waseme hey, maneno ya Mungu watu wababishanake. Unaona vinyingisi gisi washadanganya watu hapa.
Ndio.
Asema maneno ya Mungu watu hawafanyake nini?
Hawabishanake.
Hababishanake. Lakini sisi tunakuonesha Biblia noir sur blanc.
Amina.
Nikamatie Actes des Apôtres, Matendo ya Mitume 17:17. Matendo ya Mitume 17:17. Aseme oh, maneno ya Mungu watu wababishanake. Watu wababishanake kwa maneno ya Mungu. Ule ni ujinga, si hatuko kwa vile. Kama unaleta mabongo yenye iko mu Biblia tunapigana na wewe, tunabishana na wewe. Amina, amina.
Amina.
Inasomeka nini papa?
Matendo ya Mitume 17:17.
Ndio.
Hakika tunasoma katika jina la Bwana wetu nani Yesu Kristo.
Ehe, inasomeka nini papa?
Basi katika sunagogi alibishana na Wayuda
Aseme katika sinagogi wa mitume wa Yesu walikuwa nabishana na Bayuda. Ehe.
nao wenye kuogopa Mungu, na kila siku katika soko pamoja nao.
Aha. Na kila siku katika soko pamoja nani? Nao alikuwa akibishana nao.
Nao
Ule ni mtume Paulo mwenye Yesu alipokelea. Ni mtume wa nani?
ndio wa Yesu Kristo.
Wa Yesu. Ndio wewe padiri, wewe padiri na ujinga wako wewe, mtumishi wa shetani unaniambia neno ya Mungu watu wabishanake juu ya nini? Wewe unaambia watu wanaume na wanaume wapandane ko. Na bichiru minasema amen. Ole uulize useme vile vinaandikiwa wapi?
Wapi?
Amina, amina.
Ndio
Ndio maana kule ujinga wote wao tunamkanyakia kwa jina la Yesu Kristo.
la Yesu Kristo.
Wasikuwe na kukataa, wasikuwe na kudanganya mu Biblia. Wakati wanataka fanya vitu vyenye viko mu Biblia, uliza, bishana nao.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ndio maana nataka kuambia mwa hii Rond-Point Simba, msikuwe naogopa vipadri. Wale mapadri ce sont les haiko watumishi wa Yesu, ce sont les envoyés du diable.
Amen.
Na kama viko kule waambie bakuye hapo, inawaonyesha noir sur blanc. Amina, amina.
Amina.
Kitabu cha kwanza kinatuambia kwamba Paulo alikuwa akibishana nao. Kamata kitabu cha pili porque watu wasikie. Matendo ya Mitume 18 18 18 verset 4. Aseme mtu abishanake maneno ya Mungu, utakufuru. Akusema utasema kwa ya Mungu utakufuru, ile ni bongo.
Takufuru bongo Bongo.
Ha, we. Ifo unabishana nao. Hii inasomeka nini papa?
Hakika inasomeka hivi. Paulo alibishana katika sunagogi.
Paulo alifanya nini? Alibishana. Alibishana. Rudilia pale. Ehe.
Paulo alibishana katika sunagogi
Paulo alikuwa anabishana katika sinagogi, ndiyo,
kila Sabato
kila Sabato.
na Wayuda
Alikuwa anabishana kila Sabato. Na watu gani?
Na Wayuda.
Alikuwa anabishana, sio pale.
Ndio.
Sasa wewe mtumishi wa Yesu anasema maneno ya Mungu watu wababishanake. Wewe ndio wa shetani.
Amina.
Ndio maana tunawaambia watumishi wote wa hapa wote ni wa shetani.
Amina.
Makanisa zote zenye ziko hapa zote ni za shetani.
Za shetani.
Na kama viko kule mwambie baanje jileta mumoya mumoya.
Ndio.
Tunakia waonesha kweli ya nani? Ya Yesu Kristo.
Ya Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kila kanisa yoyote ya kusema kwamba kubishana ni dhambi, ile kanisa ni ya nani?
Ndio. Ya shetani.
Ni ya shetani.
Amina.
Tunaichoma kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo. Amina.
Kamata kitabu kingine, tunawafuatia ingine verse, Matendo ya Mitume 15, Actes des Apôtres 15 verset 1 à 2. Aseme sasa mtu atabishana kwa maneno ya Mungu, utakufuru, maneno ya Mungu haiko mabishano, mtu asibishane. Vile wanakuwa wanatudanganya juma naona wakati wameshafanya maherere, aki mtu ananyamaza tu, aseme fumbo ya imani ni kubwa. Usifate matendo yetu, usifate, lakini fata imani ya Eklesia. Mungu anatuambia pingana nao, bishana nao, haiko dhambi.
Ndio. Bishana Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kanisa yote yenye iko hapa ya kusema kwamba kubishana kwa maneno ya Mungu ni dhambi, ile kanisa ni ya nani?
Ndio. Ya shetani.
Ya shetani.
Amina.
Amina, amina. Na kama ni kanisa yako tunaanza kuambia ni ya nani?
Amina. Ya shetani.
Ya shetani. Nisomee ile verse Actes des Apôtres 15 et à 2. Inasomeka nini papa?
Matendo ya Mitume sura 15 mstari wa kwanza mpaka ya pili.
Ndiyo, inasomeka nini papa?
Hakika inasomeka hivi: wakashuka watu waliotoka Yudea
Oui. Wakashuka watu fulani walikuya nao wiko na ubiri wa kutoka Yudea, walikuwa na ubiri nini?
wakafundisha wale ndugu ya kwamba
Wakawafundisha nini?
ila mutatahiriwa kama desturi ya Musa, hamuwezi kuokolewa.
Aha. Aseme vibatu vinatokea kule, wanatokea kule kumilima kule, wanaanza fundisha seme, oh, kama mtu ashike sheria ya Musa, kama mtu aheshimie Sabato, kama mtu anakuwa anakula chibonde ataenda mumoto. Aseme wale walikuwa wanaanza tokea. Gisi hii kanisa yenye inawazunguruka kwa hapa. Amina, amina.
Ndio, amina.
Verse 2 inasomeka nini?
Mstari wa 2 inasomeka hivi: basi nyuma ya Paulo na Barnaba kushindana na kubishana nao sana,
Aha. Aha. Aseme Paulo na Barnaba wakaenda shindana na kubishana nao.
na
Ndio maana mapastere wote wenye biko hapa tunawaambia sie tunakia tangaza hapa kweli ya Yesu, tunakia tangaza kweli ya Yesu, hatukia tangaza chisomo cha mtu hapa, lakini tunakia kutangazia kweli ya nani?
ndio. Amina. Ndio. Hapana. Ya Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Amina.
Yesu ndio Mungu wa kweli.
Amina.
Kanisa yote ya kusema kuko Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu ni ya shetani.
Deux, trois, quatre. Amina.
Kama ni kanisa yako ni ya nani?
Ya shetani.
Eske Biblia inasema kuko Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu?
Hapana.
Kanisa ya kuhubiri Utatu Mtakatifu ni ya nani?
Ya shetani.
Ya shetani.
Amina.
Tunaikanyagia kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo. Amina.
Na kama unajua kama utatu iko mu Biblia, kuya tuonesha mu Biblia njoo hii.
Kuya. Kuya.
Ile utatu ni mafundisho ya Kiroma, na niliwaambia kanisa ya kwanza ya shetani kudunia ni kanisa Katolika.
Amina.
Ile ndio kanisa ya kwanza ya shetani kudunia.
Hey, hey, hey.
Ndio maana tunaichoma kwa jina la nani?
Ndio. La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Ndio.
Hapo kuna Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, aseme na wale watatu ni mmoja. Eske vile vinawezekana?
Hapana.
Maana kisi tuko hapa, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, hapo na sie watatu ni mmoja. Hapana. Maana ule Mungu iko kwa kichwa ngapi? Ule Mungu iko kwa kichwa tatu. Maana ule Mungu iko kwa vidole ngapi? 30. Iko kwa hizi ngapi? Zaidi ya shie. Ule Mungu wa utatu ni Mungu imbwa. Ule Mungu wa utatu ni Mungu haramu.
Amina. Ndio. Ndio.
Ule Mungu wa utatu hajulikani katika Biblia, lakini Mungu ni mmoja.
Haijulikane. Amina.
Leno Mungu ni mmoja mwenye sie tuko na waletea siku ya leo.
Ndio.
Son nom c'est qui? Jésus Christ.
Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Ndio maana tunakusomea verset. Sikia verset. Tite chapitre 2 verset 13.
Tunakuonyesha Mungu wa kweli.
Ndio.
Wasikuwa nakwambia Mungu ni utatu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Eske Yesu alifanyaka na hivi?
Hapana.
Bongo anasema pole pole kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Eske hata Yesu anasema pole pole anakuwa kama ni mtakatifu, kumbe njoo mwizi criminel, iko na tesa watu, iko na ua watu. Ndio maana tunakia kwenye mafundisho yako kwa jina la nani?
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tito chapitre 2 verset 13 inasomeka nini papa?
Tito sura 2 mstari wa 13 inasomeka hivi: tukitazamia tumaini la baraka.
Aha. Aseme tukitazamia tumaini la baraka, sisi tunapenda tuwaoneshe kama Mungu njoo wa wapi. Amina, amina.
Amina.
Okay. Ndio.
Tukitazamia tumaini la baraka na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa,
Aha. Na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa.
Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Yaani Mungu mkubwa ni nani? Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Mungu mkubwa ni nani? Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Wetu Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Sasa tunakuuliza, ule Mungu Baba, ule Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wala ule Mungu Baba jina yake nani?
Jina yake nani?
Na ule Mungu Mwana jina yake nani?
Nani?
Na ule Mungu Roho Mtakatifu jina yake nani? Kanisa yote niko hapa mwa hii ropo ya kusema Mungu ni Trinite ni ya shetani.
Ndiyo. Amina, ndiyo.
Tunaikanyakia kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Ni Yesu le Dieu.
Amina.
Kuko Mungu mmoja na ule Mungu ndio Mungu mkubwa.
Amina.
C'est le Dieu tout puissant.
Amina.
Jina lake Yesu Kristo.
Amina.
Amina, amina. Kama hauyaitika Yesu, kama hauyabatiza kwa jina la Yesu, ngali katika nini?
Amen. Ndiyo.
Dhambi. Kanisa yote yenye iko hapa ya kubatiza watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ile kanisa ni nani? Ya shetani. Tunaikanyakia kwa jina la nani?
La Yesu Kristo. Amina.
Wakia watupatie verse ya mtu mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Akuye.
Wakuye basi.
Ndiyo.
Watu wanakuwa baridi baridi.
Ndiyo.
Ndio inaomba sisi tunakia wachamusha mkweli ya nani? Kila kanisa ya kubatiza watu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni ya nani?
Ya shetani.
Ya shetani.
Amina.
Kama ni kanisa yako ni ya shetani, ndio.
Amina. Ndiyo.
Siku unakufa mwenye anakukaribisha wa kwanza ni nani? Shetani.
Ndiyo.
Sio ile?
Ndiyo.
Utupatie verse ya mtu mwenye alibatiziwaka kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kuya, kuya. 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 Akose turudie mwa ile masomo ya jana paske wale washakulu walishapata potea paske wanakuta chini ndio chiko hapa.
Moto, wanakuta moto.
Moto, moto, moto.
Moto.
Tunawachoma kwa jina la nani?
Amina. La Yesu Kristo.
Tunapenda tuwaoneshe kama ubatizo inatendeka kwa jina la nani?
Ndiyo.
Kamata Mathayo chapitre 28 verset 19. Msikie kweli ya Biblia. Ubatizo inatendeka kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Soma Biblia, soma pale. Mathayo 28 verset 19 inasomeka nini?
Mathayo 28:19 inasomeka hivi: Kwendeni basi mkafanye mataifa yote.
Aha. Yesu anasema kwendeni basi mkafanye mataifa yote. Niko naambia kwanza watu waende. Wale wenye niko naambia ni watu gani? Anjia ku verset 11, 16 pour que watu wasikie. Wale wenye Yesu iko natuma ni watu gani? Aha.
Inasomeka hivi: Lakini wale wanafunzi 11
Oui. Lakini wale wanafunzi 11
wakakwenda Galilaya
yaani Mungu iko natuma wanafunzi 10 na ngapi?
na mmoja
Verset 19 akamwambia nini basi?
Akawaambia hivi: Kwendeni basi
Kwendeni basi, kwendeni basi, ndio,
mkafanye mataifa yote
mukafanye mataifa yote, aha,
kuwa wanafunzi,
kuwa wanafunzi, ndio,
mkiwabatiza kwa jina la Baba
kwa jina la Baba, aha,
na la Mwana
na la Mwana, aha.
na la Roho Mtakatifu.
Sijui ile Yesu ndio amesema, anatuma wanafunzi wake waende batiza watu kwa jina la, jina la, kwa jina la, kila mtu asikie, kwa jina la, kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina la Roho Mtakatifu.
Amesema. Ndio, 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 la Baba, ndio,
Yesu alisema
Eske watu wiko nanisikia pale?
ndio,
Kwa jina la. Kwa mfano huyu mtoto namuuliza jina la baba yako njoo nani?
na tati yako njoo na
Ha?
ndio,
Huyu atasema nini? Jina ya baba yangu njoo Katembo.
ndio,
tati
Jina la baba yangu njoo Kakule.
ndio,
Jina ya baba yangu njoo Mumbere.
Mtoto akasema jina ya babangu njo baba, ule mtoto hana nini?
Akili.
Hana akili.
Ndio.
Ndio maana wote wenyewe wanabatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu hawana nini?
Habana akili, hawana akili.
Hawana akili. Sina ni kweli.
Ndio.
Ndio Yesu anamwambia muende babatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ndio.
Sasa wale wenye Yesu alituma tuangalie kama walienda batiza namuna gani.
Ndio. Gani? Ndio.
Sio ndio kweli?
Ndio.
Sasa tunaita wale wa pastori, sijui waisha jificha kule, mwambie kisi tuko hapa, tuko na bangoyo mpaka 19 tuko hapa kama Mungu anapenda. Wende waita, wasikuwa na wadanganya, tuliwaambia mwa hii roho Simba.
Amen.
Kanisa zote za kuwazunguruka hapa ni za shetani.
Amina.
Hakuna kanisa ya Yesu hapa.
Hakuna.
Kama uko padiri animateur kuya onesha kweli yenye unafundisha hapa wewe.
Ndio. Kuya. Amina.
Tuangalie wale wenye Yesu alituma walienda batiza namuna gani? Waende tuonesha ile jina la Baba kama ni la nani.
Ndio.
Ndio ile.
Ndio.
Twende ona kama walienda batiza namuna gani.
Gani? Ndio.
Actes des Apôtres chapitre 2 verset 38 37 inasomeka nini?
Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa 37.
Wii.
Hakika inasomeka hivi: wakati waliposikia maneno haya,
Inasema nini papa? Wakati watu walisikia mahubiri ya mitume wenye Yesu alituma,
wakachomwa katika mioyo yao,
watu wakachomewa katika mioyo yao, ndio
wakawaambia Petro na mitume wengine,
wakauliza sasa Petro na wale wa mitume wenye Yesu alituma, wakawauliza nini?
ndugu zetu, tutafanya nini?
Aha. Ndugu zetu tufanye nini? Tumeshasikia mumesha tuhubiri, sasa tufanye nini? Ndio
Petro akawaambia,
Petro akawaambia nini?
tubuni mukabatizwe kila mmoja
Tubuni mkabatizwe kila mmoja
kwa jina lake Yesu Kristo.
kwa jina lake nani?
Yesu Kristo.
Sio pale wa mitume wenye Yesu alituma.
Ndio.
Yesu akawatuma waende batiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Bwana
Wamitume wanaenda onesha waziwazi kwamba jina la Baba haiko lengine ni nani? Yesu Kristo. Jina la Mwana haiko lengine ni nani? Yesu Kristo. Jina la Roho Mtakatifu haiko mwingine ni nani? Yesu Kristo. Amina, amina. Na ndio wakaambia wewe mwenye umeamini Yesu ni sharti ubatizwe katika jina lake Yesu Kristo.
Amina. Kristo.
Malizia verse. Jia nini?
Hakika inaendelea hivi, mupate ondoleo la dhambi zenu.
Aha. Yaani watu watubu, wabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, ndipo utapata ondoleo ya dhambi Nyie wenye muko kule hamuya batizwa kwa jina la Yesu, mungali katika dhambi.
Zenu.
Ndio ile vérité, uchukie ukatale, mais c'est ça la vérité.
Amina. Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Hata unachukia, hata unaitika, na ile ndio nini? Kweli.
Ndio.
Kama huyo batizwa kwa jina la Yesu, hata uko mkorale, mimi naimbaka sana, yeye inafanya nini? Ile yote ni nini?
Bure.
Bure.
Ndio.
Hata uko nenda kurepe, sasa mimi niko murepe, yeye niko na nini? Ile yote ni nini? Bure. Tuangalie tena ingine, eske wa mitume wa Yesu waliendelea kubatiza vile? Amina, amina.
Amina.
Mkia tupatia verse wenye wa mitume wa Yesu wenye Yesu alitumaka wakabatiza watu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Haiko, haitakuwaka. Ndio kiliacha mapasteri wenu wenye walikuwa hapo walishapata makilia hayo, wanakimbia wanaenda kuta kwamba ni moto, hawatapata nini?
Washakimbia.
Jibu.
Abata ndio, abata resiste ndio.
Si ndio ile kweli? Okay, kamata basi Actes des Apôtres chapitre 10. Chapitre 10. Wala kamata Actes des Apôtres chapitre 8 verset 14 à 16. Actes des Apôtres chapitre 8 verset 14 à 16. Ile ndio kweli na nini? Amina. Inasomeka nini papa?
Inasomeka hivi: nao mitume
Aha. Nao mitume
waliokuwa Yerusalemu
wenye walikuwa na viko Yerusalema,
waliposikia ya kwamba Samaria imekubali neno la Mungu,
wa mitume wenye walikuwa Yerusalema wakasikia kwamba Samaria imekubali neno la Mungu, wakafanya nini?
wakatuma Petro na Yohana
Wakatuma Petro na Yohane juu wafanye nini?
waende kwao.
Ndiyo,
Wakashuka wakaombea wapokee Roho Mtakatifu,
wakashuka wakawaombea wapokee Roho Mtakatifu. Ndiyo,
kwa maana yeye hajawashukia bado,
kwa maana wale watu wa Samaria walikuwa tu na Petro na Yohana wanaenda waombea wapokee Roho Mtakatifu. Bali Roho Mtakatifu ilikuwa na hiya washukia bado. Juu ya nini?
Wamebatizwa tu
Walikuwa wamebatizwa tu,
katika jina lake Bwana Yesu.
Amina, amina.
Amina.
Walikuwa tu wamebatizwa katika jina la nani? La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Ndio maana tunawaambia ubatizo wa kweli, ukipenda upate uondoleo wa dhambi, ukipenda Yesu akupende, ukipenda ukubaliwe na Yesu, ukipenda ukuwe Mkristo, amina.
Ndio.
Ukipenda ukuwe Mkristo, batiziwa katika jina la nani?
La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Ndio.
Ukipenda ukubaliwe na mbinguni iandike jina yako, uitika Yesu na itika ubatizo mjina la nani? La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Sina ndio kweli?
Ndio.
Wote wenye waliaminiaka Yesu walibatiziwaka katika jina la nani? La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Ndio maana tunawaambia makanisa zote zenye ziko hapa za kubatiza watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ni za nani?
Ndio. Ndio. Ndio.
Za shetani.
Ni za shetani. Amina.
Amen.
Ndio.
Hatutakubembeleza ile ndio kweli hiyo.
Ndio.
Tuko naita mapasteri wenu hapa.
Ndio, bakuye.
Ndio.
Wenye walikuwa hapa jana biko hapa.
Wakuye.
Bakuye.
Bashatoka. Basha kimbia.
Basha kimbia.
Ndio.
Lakini tunawaonyesha kwamba ubatizo wa kweli unatendeka katika jina la Yesu Kristo.
Kristo. Amina.
Ukiamini Yesu, ukaitika Yesu, sharti ubatiziwe mjina yake Yesu.
Amina.
Ile jina yake ndio inaondoa dhambi. Na unapata ondoleo ya nini?
Amina. Ya dhambi.
Ya dhambi zako. Tunakupatia kitabu kingine puruke paske tuko na baita mkie tupatie verse ya mwenye alibatiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mkie tuletee ile verse. Actes des Apôtres chapitre 10 verset 45. Wasikuwa na wadanganya kule. Aseme hapana, inaomba mtu anabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ha? Tunashangaa sema ha, na vile viliandikiwaka wapi kweli? Nani ndio alifanyaka hata kweli? Actes des Apôtres chapitre anjia ukamate verset 44 mpaka verset 48. Msikie kweli bakaka. Oui.
Ndio.
Inasemeka nini?
Hakika inasomeka hivi: Petro akingali kusema
Aha. Petro wakati alikuwa iko nasema iko na ubiri.
maneno haya, Roho Mtakatifu akawaangukia wote
Aha. Roho Mtakatifu ikawaangukia wote kule kwa ndio kwa sasa ndio.
waliosikia lile neno,
Aha, ndio.
na wale wenye tohara
Na wale wenye tohara, aha, wakashangaa.
walioamini wakashangaa, ndio wote waliokuja pamoja na Petro.
Ndio wote waliokuja pamoja na nani?
Na Petro.
Kamata verse 47 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: ni nani anayeweza kukataza maji
Oui. Ni nani ataweza kukataza maji? Ndio.
hawa wasibatiziwe,
Hawa wasibatiziwe? Ndio.
watu waliopokea Roho Mtakatifu kama sisi?
Aha, verse 48.
Akaamuru
Petro akaamuru, ndio.
wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo.
Petro akaamuru wabatizwe katika jina la nani?
La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo. Sasa tunakwambia ile ubatizo kwa jina la Baba Mwana, nani ndiye alibatizwa tena?
Amina. Inatokea wapi?
Kila mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, mwenye alikubatizaka ni mlozi,
Ndio. Ndio.
Ndio.
na kanisa yako ni ya balozi, na ule pastere ni haramu.
Amina.
Ndio.
Biblia inamuita imbwa, sio vile wakubatiza vile, Biblia inamuita imbwa.
Ndio. Ndio.
Kama ni pastere wako tumemwambia ni nani?
Ndio.
Imbwa.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Sina ile kweli.
Ndio.
Petro hapa Biblia inasema akaamuru wabatizwe katika jina lake Yesu Kristo.
Yesu. Amina.
Ubatizo wa kweli unatendeka katika jina la nani? La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Kama wewe ubatizo kwa jina la Yesu ungali katika nini? Dhambi.
Dhambi.
Hata ukuwe papa wa Roma, hata ukuwe revera, hata ukuwe kire, hata ukuwe archevêque, huku wa nani?
Wa shetani.
Wa shetani.
Ndio.
Njoo ile kweli hiyo.
Amina.
Wasikudanganye, si tuko na kuona frere, dada, papa. Si hatuko napenda, tunapenda utoke mjinga bei njoo verite.
Kweli. Ndio.
Na tunaita sasa kila mtu akusema tunadanganya kuyaonesha mabombo yetu.
Ndio.
Tunakuita hapa.
Ya
Biblia njoo hizi.
unauliza.
Amina, amina.
Amina.
Okay, kamata verse pale ingine. Kamata Actes des Apôtres chapitre 19. Actes des Apôtres chapitre 19. Mjue kweli ubatizo wa kweli unatendeka katika jina la nani? La Yesu Kristo. Ndio maana tuliwaambia jana wapasteri wenu tuseme mtupatie verse ya mwenye alibatiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mpaka sasa hivi alishapotea. Mache, acha vile. Okay. Nikawatia Actes des Apôtres, tunawapatia ingine verse kwamba ubatizo ni katika jina la Yesu Kristo. Actes des Apôtres 19:1.
Kuendelea, inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi.
Aha.
Tusome katika jina la Bwana wetu nani Yesu Kristo.
Amina friend, oui.
Ikakuwa wakati Apolo alipokuwa katika Korintho, Paulo akikwisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso,
Ndio. Ah. Ndio. Akafika Efeso, kulikuwa nini?
akaona wanafunzi wengine,
Akaona wanafunzi wengine, akawaambia nini?
akawauliza, mulipoamini
Akawauliza nini? Ulipokea.
mulipokea Roho Mtakatifu wakati mulipoamini?
Akawauliza wale wanafunzi wengine, eske mlipokea Yesu, mlipokea Roho wakati mlipoamini?
Wakajibu, hapana, hatukusikia ya kama Roho Mtakatifu yuko.
Wakasema nini? Hapana. Juu ya nini? Ndio, wakati mlikuwa vile vikaenda namna gani?
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Akawauliza nini? Aha. Akawauliza sasa, nyie wenye mko wanasema mkupokea Roho Mtakatifu, mlibatizwa kwa ubatizo gani? Aha.
Wakasema, kwa ubatizo wa Yohane.
Wakasema nini? Kwa ubatizo wa Yohana. Ndio.
Paulo alisema, Yohana alibatizwa kwa ubatizo wa toba,
Paulo aliwaambia nini? Yohane alibatiza kwa ubatizo wa toba akiwaambia nini?
akiambia watu wamwamini yeye atakaye kuja nyuma yake ndiye Yesu Kristo.
Aha. Ndiye nani? Verse 5 inasomeka nini?
Waliposikia maneno haya,
Aseme wale watu wa Efeso wakati walisikia maneno ya Paulo wakasema nini?
wakabatizwa katika jina la Bwana Yesu. Amen.
Aseme wakati walisikia ile maneno wote wakabatizwa katika jina la nani?
Ndio la Yesu Kristo.
Amina, amina.
Amen.
Kila kanisa yoyote yenye iko hapa kuropwe Simba ya kubatiza watu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni kanisa ya nani?
Ndio, ndio ya Shetani.
Ya Shetani.
Amina.
Tunaikanyagia kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Ndio,
Hakuna kanisa, hakuna mtu hata mmoja mu Biblia mwenye alibatizaka watu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
hakuna.
Tumesikia hapa ni wakati Paulo iko kule Efeso.
Ndio,
Kule Efeso alikuta watu wenye walishabatiziwa, walikuwa na washabatiziwa gisi na wewe ushabatiziwa mkisomo chako.
ndio,
Tunakwambia ulishapoteza, kwanza ulipotezaka muda, uliendaka nawa.
ndio.
Wewe mwenye ushabatiziwa mkisomo chako kule, hapana kisomo ketu, uliendaka nawa.
Ndio bure.
Uliendaka nawa bure.
Ndio,
Ndio maana tunakwambia wakati Paulo alipowaambia kwamba ni sharti wabatizwe katika jina la Yesu, wakaitika wakasema, maanake hii ndio kweli ya Biblia.
ndio,
Biblia inasema kwamba waliposikia maneno haya wakabatizwa tena katika jina la nani?
ndio
La Yesu Kristo.
la Yesu Kristo.
Kanisa yote iko mwa hii roho Samson ya kubatiza watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ni kanisa ya nani?
Ndio, tatu ya Shetani.
Ya Shetani, haiko kanisa ya Yesu.
Ndio, amina.
Kama uko kule uko pastor, kuya hapa tunakuita.
Ndio,
Usikuwe unadanganya watu mu visomo vyenu. Kuya hapa pour un débat. Inakuonesha noir sur blanc.
amina.
Tuko naendelea kuwaonesha kwamba ubatizo ni katika jina la Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Amina, amina.
Amina.
Kamata Kolosie, Wakolosai sura 3. Wakolosai sura 3:18. Tuangalie kama Biblia inasema nini. Paske visomo vyenye haiko vya Yesu naomba tunavikanyagia kwa jina la Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Ndio vile kweli.
Ndio, ndio,
Kanisa zenye haiko za Yesu tunazichoma kwa jina la Yesu Kristo.
ndio.
Ubatizo unatendeka katika jina la Yesu.
Amina,
Wakati unabatizwa katika jina la Yesu unaondolewa dhambi.
amina.
Hata uko mkisomo cha pata gani, kama ubatizwa kwa jina la Yesu ungali katika nini? Dhambi.
Dhambi.
Ile ndio kweli.
Ndio,
Ukasirike, utuchukie, utupende, ile ndio nini? Kweli. Mwingine iko hapa alisemaka aseme tukifika hapa atatupatia poseze, atokee na poseze anakata makichwa zetu. Sasa tunakosa ipo poseze itafanya nini kweli?
ndio, ndio.
Ni sie hapa tungali naishi. Mwingine alisema aseme atanitupia radi, aseme mie na hapa wa ndugu yangu, aseme atatutupia nini? Radi.
Radi. Ndio, ndio.
Sijui tungali tunaishi. Amina, amina. Ndio maana tunawaambia kwamba sie mwaibu tembo.
Amina. Ndio,
Mwaibu tembo yote na mkongo yote na dunia yote. Sie ndio tunasemaka kweli ya nani?
ndio.
Ya Yesu Kristo.
Ya Yesu Kristo.
Bali na sie hakuna wengine. Si ndio tuko na baita hapa, liko wapi?
Hakuna habiko
Paske tuko tunasema makanisa zao ni za nani? Za shetani.
za Shetani.
Wakionyesha kweli hapo basi.
Ndio.
Sisi tunasemaka kweli ya Yesu.
Amina.
Tunashuhudia kweli ya nani? Ya Yesu Kristo.
Ya Yesu Kristo.
Wakolosai sura 3 verset 17, Kolosai 3:17. Tuko Na kuonesha kwamba ubatizo ni katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hakuna mtu mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Haiko hata kuwaka hata siku moja.
Hakuna. Ndio.
Haiko na haiko na haiko.
Ndio.
Walisha kudanganya unatoaka zaka ya bure.
Ndio.
Aseme wewe mwenye umebatiziwa wanakupatia kateshe ya si mwa wala ya dimwa wala ya tuwaza. Sababu atakubatiza wanakupatia na fishe ya budget. Kanisa yote iko hapa ya kulipisha budget ni ya nani? Ya shetani.
Ya shetani.
Aseme utakuwa unalipa budget kwa kila mwezi ama kwa kila mwaka.
Ndio.
Asante ya mwaka ni mamwizi kabisa.
Ndio.
Tunawachoma katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Okay, Wakolosai 3:17 inasomeka nini papa?
Hakika inasomeka hivi: na kila kitu mnachofanya
Aha. Aseme na kila kitu kenye sie watu wa leo, kama tuko kanisa ya Yesu, kila kitu ambacho tunaweza fanya
katika neno au katika tendo,
katika neno au katika tendo,
fanyeni yote kwa jina la Bwana Yesu.
sio pale panasema aseme sie kama tuko kanisa ya Yesu, kama kanisa yako ni ya Yesu, kama kanisa yangu ni ya Yesu, kila kitu ambacho tunaweza tukikitenda tukitende katika jina lake Yesu Kristo.
Ndio. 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 Yesu Kristo.
Sasa ubatizo tuifanye katika jina la nani tena?
La Yesu Kristo.
La Yesu.
Ndio.
Kila kitu kitendeke katika jina la nani? La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Ndio maana tunawatangazia hapa, kila pastor, kila reverend wa kusema kwamba inaomba mtu abatiziwe kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ule ni wa nani?
Ndio. Ni wa shetani.
Ni wa shetani.
Ndio.
Angalia wenye walikuwa hapa jana, wiko nasikia danganya aseme, hey, si Yesu alitutumaka tuende batiza watu kwa jina la Baba. Tunasema wewe Yesu alikutumaka wewe. Eske Yesu anakujua hata wewe?
Ndio.
Wenye Yesu alituma walibatizwa wote katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Ndio maana mimi nataka kuambia, kama unapenda ukuwe Mkristo, kama hujabatiziwa kwa jina la Yesu, ungali katika nini? Dhambi. Na kama unapenda ujue, Biblia iko hapa, sisi tunakuonyesha noir sur blanc.
Ndio. Ndio.
Hapa Biblia Paulo anasema kama kanisa yetu ni ya Kristo, tufanye yote katika jina la Yesu Kristo.
Kristo.
Yaani kama ni ubatizo, tubatize watu katika jina la nani?
La Yesu Kristo.
Kristo. Sio ile. Ndio maana sisi mu Biblia tumeenda kuta kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna mtu mwenye alibatizwaka kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio. Hakuna.
Iko wapi? Mtuletee yeye hapa tumuone.
Hakuna. Hakuna.
Iko si haiko?
Hakuna.
Haleluya!
Amina.
Kila kanisa ya kusema kwamba Mungu ni utatu ni ya shetani, lakini tunakia tangaza hapa Mungu ni mmoja.
Amina. Ndio.
Un seul Dieu, son nom c'est qui?
Ndio.
Jésus-Christ. Alléluia, alléluia.
Amina.
Il y a un seul Dieu, Mungu ni mmoja. Aseme kuko Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Lakini watu wanawazaka kweli. Aseme Mungu iko na nafsi tatu. Bedile Mungu ni zombi. Maana Mungu ni zombi. Iko na nafsi ngapi?
Tatu.
Tatu. Donc Mungu ni chirimu, donc ni chirimu cha gayari. Mara moja iko kwa migulu, mara moja sisi. Mama iko kwa mara moja makono ngapi? Sisi. Iko kwa makichwa zitatu. Iko kwa na midole mara moja 30. C'est Dieu chien. C'est Dieu démon. Ule Mungu wa utatu c'est Dieu chien.
Amina.
Lakini tunakuambia kweli. Mungu ni mmoja, jina lake ni nani?
Yesu Kristo.
Sisi tunakia kutangazia Mungu mmoja.
Amina.
Kila kanisa yenye iko mwa hii ropwe ya kuruhusu mwanamke afundishe ni ya shetani.
Ndio. Ndio. Amina.
Biblia inasema mwanamke anyamaze kimya, mwanamke asifanye nini?
Ndio. Asifu.
Asifundishe. Ukaona mwanamke iko napita huko, iko nafundisha, iko nahubiri, ule mwanamke ni baraka.
Ndio. Ndio.
Asile ni kweli.
Ndio.
Iko natafuta joba Bwana. Hata anakia Fata jua kisi huyu iko natafuta sheria kose sheria nini kwa?
Ndio.
Mubebe mwako kama uko mbaraga mwende faru mbaraga kule nyewe wote.
Ndio.
Mwanamke hawezi fundisha mkisomo cha nani? Cha Yesu.
Kristo.
Msomee verse watu wasikie. Timotheo chapitre 2 verset Timotheo chapitre 2 verset 12.
Ndio.
Sisi tunataka waonesha kweli ya nani? Ya Yesu.
Kristo.
Hatuogope mtu kama huko kule unaona tunadanganya kuya onesha mabongo yetu.
Ndio.
Timotheo chapitre 2 verset 12. Inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi: lakini simupi mwanamke ruhusa kufundisha
Oui. Lakini Mungu apatie mwanamke ruhusa ya kufanya nini? Wala kufanya nini?
wala kutawala mwanamume.
Amina, amina.
Amina.
Wamama mnasikia nyewe, wamama wenye Mungu anatukasirikia bure.
Mungu anasema hivi, Yesu ndio anasema.
Ndio.
Mungu apatie ruhusa wewe mwanamke kufundisha.
Ndio.
Angalia huko napita pita huku, hata we mama we peke peke unaacha bwanako kukatre. Use unaenda panda kumilima, unaenda simama. Hey, Yesu anaokoa. Hey, unaacha bwanako kukatrere, unaenda fundisha. Biblia inasema haikupatie nini? Ruhusa ya kufanya nini?
Ya kufundisha.
Ya kufundisha. Ni ile ni kweli na nini? Amina.
Ndio.
Sile ni kweli.
Ndio.
Mwanamke wote mtamwona iko nafundisha na kisomo cha kuruhusu mwanamke afundishe ni cha shetani.
Ndio. Amina.
Na Yesu alitoka mbinguni hakuchaguaka mwanamke, na hakuna kwenye Yesu alitumaka mwanamke aende hubiri.
Amina.
Mtupatie verse basi.
Ndio.
Alikutumaka watu waende hubiri wewe mwanamke. Namu wanafunzi wa Yesu hakukuwaka na mwanamke na mmoja.
Ndio.
Hapo sasa wasomee watu wasikie. Mathayo chapitre 10 verset 2 kuendelea. Kila mwanamke wa kupita iko na hubiri anafundisha ni baraka.
Ndio.
Kama ni bibi yako usiwe na bibi yako iko na ule bibi yako iko na kutafutia kwa mabibi kwa bwana wengine ni baraka. Lakini Biblia inasema mwanamke nyamaze kimya. Anyamaze nini?
Ndio.
Kimya. Asifundishe. Ndio maana unaona wengine wiko na fête huku, mafête ya le 8 mars, abu ndio fête ya émancipation veut dire égalité de sexe. Acha niwaambie, mwa hii dunia na Biblia haijue égalité de sexe. Kanisa yote ya kufêter le 8 mars ni ya shetani. Na mwanamke wa kufêter le 8 mars ni wa shetani.
Ndio. Ndio.
Sie Biblia inasema mwanamke iko chini na mwanaume njo kichwa.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Tuangalie kwa wanafunzi wa Yesu, eske mlikuwa mwanamke?
Mathayo.
Tuangalie Mathayo chapitre 10. Mathayo chapitre 10 verset 1 à 2. Tuangalie mu wanafunzi wa Yesu, eske mwanamke alikuwa kama kweli? Wasikuwe na wadanganya. Hapo sie wote tuko wanafunzi wa Yesu. Wewe. Ikalisha vodo yako kimya we. Mungu aseme ufundishe we. Ile ndio kweli ya nini? Ya Biblia. Ui, inasomeka nini?
Mathayo sura 10 mstari wa kwanza mpaka 2.
Ile kamata verse yake ya inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi: basi majina ya mitume 12 ni haya.
Oui. Aseme majina 12 ni haya, tunataka ona eske mko mwanamke. Ndio.
Wa kwanza Simoni na Yohane ndugu yake.
Wa kwanza Simoni na Yohane ndugu yake.
Samani. Tunaanza tena. Basi majina ya mitume 12 ni haya.
Ndio.
Wa kwanza Simoni anayeitwa Petro na Andrea ndugu yake, Yakobo mwana wa Zebedayo na Yohana ndugu yake.
Ndio. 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 Tuangalie siku wanafunzi wa Yesu mlikuwa kama mwanamke. Ndio mwenye tuko natafuta. Sisi tunasomanga Biblia, mtu hawezi tuwaye.
Ndio.
Unasikia? Ona mtu mwanamke anasimama anatetemeka mkanisa. Bwana anasema. Wewe unasema ikalisha vodo yako wewe. Wewe. Ale kimya, kimya wewe. Tunakutoshea nje. Sisi tunafuata kweli ya munini?
Ya Biblia.
Ya Biblia mtu hawezi tudanganya.
Ndio.
Sida ni kweli.
Ndio.
Biblia inasema mwanamke asifundishe, hivyo unakia unafundisha. Useme Bwana ameniambia nifundishe, toka wewe.
Ndio.
Eske neno ya Mungu inaweza pishana?
Alikwambia saa gani?
Alikwambia saa gani? Unabii hauwezi pinga neno ya Mungu, sile ni kweli?
Ndio.
Tumekuta pale wanafunzi wa Yesu kunakuwa Petro, Andrea, Yakobo, Matayo, nani na nani, wale wote walikuwa wanaume tike, na wale wanaume tike ndio wenye Yesu alituma waende hubiri.
Ndio. Ndio.
Mathayo chapitre 28 verset 11 à 19. Wale ndio wenye Yesu alifanya nini? Alituma waende fanya nini? Waende hubiri.
Waende hubiri.
Hakukuwa hata mwanamke
Umoja.
Amina, amina.
Amina.
Ndio maana kanisa zote zenye ziko hapa zenye zinaruhusu mwanamke afundishe ni za nani?
Za shetani.
Ni za shetani. Ninapatia mikro ndugu yangu hapa Machie, aongeze pia kushofe. Tuko na ngoya mwenye iko na kesho. Tutatoka hapa tukishapotea, pokea mtu mwenye iko na kesho mmoja. Tutakujibia sasa, tutakujibia tunatoka hapa.
Ndio.
Ndio frère basi.
Amina, amina. Hakika yote ambayo mtumishi wa Mungu anasema ni kweli, na mie ninarudilia yote ambayo nilisema. Nilisema hivi, kila kanisa ama kila sinagogi yote ambayo inatuzunguruka kwa hapa kurepo Simba ni ya shetani, na tutasema ya kwamba ni ya shetani jua nini?
Ndio. Ndio.
Neno ya kwanza njoo hii, zile zote ambayo nilisema, kila kanisa ama kila sinagogi yote iko hapa kurepo Simba ama kando kando ya Butembo ambayo inasema ya kwamba pombe ni dhambi, ile kanisa ni ya shetani,
Ndio. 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 Ndio.
ni ya shetani kabisa, kwa sababu tukisoma Biblia tunakuta ya kwamba Yesu naye alikunywa pombe.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Yesu naye alikunywa pombe hata na wamitume wa Yesu.
Ile ni kweli.
Ninarudilia tena, kila kanisa yote ambayo iko hapa Kurope Simba ambayo inasema ya kwamba pombe ni dhambi, ile kanisa ni ya shetani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sio jinsi tuko hapa tunakondani ndio mlevi, ukakunywa kidogo bo hatutakukondane, paske Biblia inasema ya kwamba usilewe kwa mvinyo, lakini tumia kidogo. Kila kanisa ama kila sinagogi yote ambayo iko hapa Kurope Simba ambayo inasema ya kwamba mwanamke afundishe ama asimamie kisomo, ile kanisa ni ya shetani, ni ya shetani kabisa, kwa sababu tukisoma Biblia tunakuta ya kwamba Biblia inasema ya kwamba Mungu anasema amupi mwanamke ruhusa kufundisha, lakini wewe unaruhusu mwanamke afundishe.
Ndio. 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 Ndio.
Tunasema kweli, haki ya Mungu na mbele ya Mungu, ile kanisa ni ya shetani.
Ndio.
Lingine jambo ndio msikie, kila kanisa ambayo inakuwa na mafoto mkanisa mwile tamu, ile kanisa ni ya shetani, kwa sababu tukisoma Biblia tunakuta kwamba Yesu ni neno, na tunakuta ya kwamba hakuna mwenye alipichaka Yesu foto.
Ndio. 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 Ndio.
Tunasema ya kwamba waziwazi na mbele ya Mungu, kama ile kanisa inatuzungurika kwa hapa, tunasema ya kwamba ni ya shetani.
Ndio. Ndio.
Lingine jambo ndio msikie, kwa sababu basi tudanganye na tuko na kweli.
Ndio. Ndio.
Kila kanisa ambayo inasema ya kwamba mko naomba Maria wa Katolika, ile kanisa ni ya shetani, ni ya shetani kabisa, kwa sababu Maria wa Katolika ni pepo mkubwa wa Kiroma.
Ndio. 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 Ndio.
Na ingine jambo ndio msikie, na kila mwenye yuko kwa ile kanisa atakufa anaenda katika moto.
Ndio. Ndio.
Lingine jambo ndio msikie, kwa sababu wasitudanganye na tuko naona kila kanisa ambayo inaautorize watu wavale mashapele, wanasema ya kwamba hii chapele nakupatia ndio protection yako, kingo yako.
Waambie. Ndio. Ndio.
Ile kanisa ni ya shetani, kwa sababu tukisoma Biblia tunakuta ya kwamba wanafunzi wa Yesu hawakuvala hata chapele.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunakuuliza, je, ile chapele ulitosha wapi padiri? Ulitosha wapi?
Ndio.
Tunasema ya kwamba ile kanisa ni ya shetani, na kila mwenye ile iko kwa ile kanisa atakufa anaenda kumoto wa shetani.
Ndio. Ndio, ni kweli.
Lingine jambo ndio msikie, kila kanisa ambayo inakuwa na barevera, wapadri, wakangarista, ile kanisa ni ya shetani, kwa sababu tukisoma Biblia tunakuta ya kwamba wa kwanza mwenye Mungu aliacha katika kanisa ni mitume, lakini tunakuuliza wewe padri, ulitosha mrevera yako wapi?
Ni papa. Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Padri yako ulikutosha wapi?
Ndio. Ndio.
Tunasema ile kanisa ni ya shetani.
Ndio.
Lingine jambo ndio msikie, kwa sababu tusinyamaze.
Mwambie.
Kila kanisa ama kila sinagogi ambayo inakuwa na masanamu, ile kanisa ni ya shetani.
Ndio.
Basi sanamu ya msalaba, sanamu ya Maria, ile kanisa ni ya shetani, ni ya shetani kabisa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama uko na jibu ama kama uko na ulizo, ukuye uliza, tutakupatia jibu.
Ndio.
Kila kanisa ambayo iko na mapape, marevera, mapadri, ile kanisa ni ya shetani,
Ndio. Ndio.
ni ya shetani kabisa.
Ndio.
Na ingine jambo je, msikie, kwa sababu mko nafanya mambo ambayo haiko ndani ya Biblia.
Mwambie. Ndio.
Kila kanisa ama kila sinagogi ambayo inabatiza watoto wadogo wadogo ni ya shetani.
Ndio.
Tukisoma Biblia tunakuta ya kwamba Biblia inasema ya kwamba atakaye amini na kubatizwa ataokolewa. Tunakuuliza padiri, wewe ambaye unabatiza watoto wadogo wadogo, aliamini Sagan?
Hakuna.
Ile kanisa ni ya shetani.
Ndio.
Na ingine jambo ndio msikie, kila kanisa ama kila sinagogi ambayo inaambia watu baada ya mbele ya kukubatiza wanasema ya kwamba ufanye kateshe ya simwa ama ya ina ne, ile kanisa ni ya shetani.
Mwambie. Ndio. Ndio.
Wengine jambo ndio msikie, kila kanisa ambayo inabatiza watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ile kanisa ni ya shetani.
Ndio. Ndio.
Tumetoka kusema hapa kwa sababu upate msamaha wa dhambi inabidi ubatiziwe kwa jina la Yesu Kristo, lakini ninyi mnabatiziwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ndio.
Mlitosha ile maneno wapi?
Ndio.
Haiko ndani ya Biblia.
Ndio.
Mwenyewe nakuta tunadanganya, akuye uliza na ukapita wewe mtu wa uongo na uko lash, uko kulaaniwa, unaogopa, unaogopa.
Ndio. Ndio.
Kweli kweli, tuko nawaambia, tuko napita mji wa Butembo kuwaambia kweli, kwa sababu washakuwa wadanganya.
Ndio.
Tunasema ya kwamba mbele ya Mungu tunawasikia mko wa ndugu zetu.
Ndio.
Kila kanisa ama kila sinagogi ambayo inabatiza watoto wadogo wadogo ni ya shetani, ni ya shetani.
Ndio. Ndio.
Na kila kanisa ambayo inabatiza watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ile kanisa ni ya shetani, ni ya shetani kabisa.
Ndio. Kweli. Ndio.
Kwa hiyo mwenye atakuwa na ulizo akuye uliza, tutamjibia kulingana na maandiko.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunapokea mtumishi wa Mungu atuambie mambo ambayo inabaki. Karibu.
Amen.
Bo, tunasema hivi, mtu asituambie sie tulikia danganya. Wewe mwenye unakuta tuko nasema bongo kuya onesha, tuko naita kosa kila mtu wewe.
Ndio.
Tuko na waita. Sie tunaita mtu asiseme wale ni manabii wa bongo.
Ndio.
Wanasema wewe kuya onesha mabongo yetu.
Ndio.
Sie tunatembeaka na Biblia. Biblia ndiyo inatuongozaka watoto wa Mungu wanaongozewaka na maandiko matakatifu.
Ndio.
Hapana kuongozewa na mahakili za watu.
Ndio.
Amina.
Simama. Hapana kuongozewa na maakili za watu.
Ndio.
Aseme tutabariki mariage ya mwanaume na mwanaume, na wewe tu unasema amina. Ache. Sie tunasomanga njoni Biblia.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kila mtu mwenye iko nasikia maneno yote yenye tumesema hapa, wewe mwenye uko nasikia na unamekatala, ninakwambia mbele ya wakati uko mlaaniwa.
Ndio. Amina.
Kama unasikia wewe unamekatala, tunakwambia uko mlaaniwa.
Uko mulaniwa.
Lakini kama uko mbarikiwa, kuya hapa ukuye upatane na sie.
Ndio.
Si ile ni kweli?
Ndio.
Tunaambia watu wote hapa mwa hii Ropwe wenye washawadharau nyie walevi,
Ndio.
Ndio.
wewe mlevi, wewe mbaraga, usikie nikwambie, Biblia inasema wambaraga na walevi wale ndio watakuwa wa kwanza mbinguni kama wanaamini Yesu Kristo.
Mlevi. Amina.
Ndio.
Sile ni kweli?
Ndio.
Amina.
Kushinda hata na Papa wa Roma.
Ndio.
Akose tuwasomee verse, basomee verse. Mathayo chapitre 21 verset 31.
Ndio.
Musikie kweli. Wambaraga na walevi, pombe haiko zambi, mtu asikudanganye. Amina, amina.
Amen.
Wewe mwenye unakunyaka kidogo, ile haiko zambi hata kidogo.
Ndio.
Na Yesu na mitume walikunyaka kupombe.
Ndio.
Kama unaona tunadanganya, pia onesha mabongo yetu wewe.
Ndio.
Mwenye naona tunadanganya akionyesha mabongo.
Akuye, akuye.
Sasa unasema uliko unadanganya, tena unabakia kule.
Tena ukuye uliza.
Biblia si njoo hii, sisi tunasomaka Biblia.
Ndio.
Wewe mwenye unakunyaka aule wake, Mungu akubariki, utafikaka mbinguni kama unaamini Yesu Kristo.
Amina.
Si ile ndio kweli?
Ndio.
Ndio maana tunakia pia nyie walevi na mabaraka mwa hii ropwe.
Ndio.
Biblia inasema haiko mlevi njoo zambi, haiko mbaraka njoo zambi.
Ndio.
Zambi ni moya.
Amina.
Wakati unakatala Yesu Kristo, unakatala kuamini Yesu, ile njo ni zambi yenye haitasamehewaka milele na milele.
Lele.
Na njo ninaamini wewe mlevi mwenye uko kule, wewe mtoza kodi, wewe mtu wa leta, wewe mbaraka, wewe mlevi sijui waye, ukiitika hivi yenye tuko nakwambia kama uko mtoto wa Mungu, utabipenda na unatufuata.
Ndio.
Ndio.
Ndio maana Yesu anasema walevi na makahaba ndio watakuwa wa kwanza kuingia katika ufalme. Bana waka na kudharau hapa, wewe njoo wa kwanza, wewe njoo unashinda virefera vyote vyenye vinaviko kwa hii quartier na vipasere vyote vya kusema mabongo vyenye vilisema vitafika hapa leo, njoo hivi havifike, mlimi iko wapi?
Ndio.
Tunavikanyakia kwa jina la Yesu.
Na Yesu Kristo.
Ulikuwa unadanganya watu.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Mathayo chapitre 21 verset 31 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: nani katikati yao wawili
Oui.
Ndio.
aliyefanya mapenzi ya baba yake?
Ndio wakasema nini?
Wakasema
Soma.
Ndio.
wa kwanza.
Wa kwanza.
Ndio.
Ndio.
Yesu akawaambia,
Yesu akamwambia nini?
kweli ninawaambia ninyi,
Kweli ninawaambia nini? Ndio.
watoza kodi
Watoza kodi, yaani watu waleta kulipisha vitasi, ndio.
na makahaba
Na makahaba, ndio.
Wanaingia katika ufalme wa Mungu mbele yenu.
Wanaingia katika ufalme wa Mungu mbele yenu.
Yenu.
Nyewe mwenye Mungu najiita, sie tunaheshimu Sabato. Ngoja, wale wa Sabato kwanza biko wapi mwa hii quartier? Wale wa Sabato biko wapi? Tuko na baita. Tuliwaambia makanisa zote ziko hapa ni za nani? Za shetani.
Ndio.
Wasikuwa na waambia wewe kama waheshimie Sabato, wewe waheshimie siku ya nani? Utakufa. Wewe wale wa pastor biko walifika hapa jana beba Aisha enda potelea hai.
Kimbia.
Sie njoo hapa hapa. Tunapenda tuwaambie kweli.
Ndio.
Sabato ilikuwa muhimu. Wasomee verse Wakolosai. Wakolosai 2 verse 16.
Ndio.
Wasomee verite. Mtu asikwambie Sabato Sabato. Wewe wakushika Sabato ujue kisi uko kandida wa shetani wewe.
Ndio.
Uko chombo cha shetani. Siku unakufa shetani ndio anamkaribisha wa kwanza.
Ndio.
Haya Mungu anasema kama mtu atike Sabato, mtu kama atike Sabato, Sabato. Unaona watu wanafanya mkutano leo semene, mimi anasema Sabato Sabato, Sabato Sabato. Sabato ni nini kweli? Eske mtu ataokolewa juu ya Sabato?
Ndio.
Tusikie kama Biblia inasema nini.
Ndio.
Wakolosai 2 verse 16 inasomeka nini frère?
Inasomeka hivi:
Oui.
Ndio.
basi mtu asiwahukumu ninyi
Mtu asiwahukumu ninyi
Ndio.
katika vyakula,
katika vyakula. Unasikia? Mtu asikwambie usikule chibonde, usikule nyama, usikule miza. Ule wa kusema vile ni chombo cha nani? Cha shetani. Kama ni nyama ya nguruwe, kula pie, kula minofu, kula tomsone, kula chihondoe pie, chibonde, nyama, miza, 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 tafunya pie, tafunya pie, haiko zambi, haiko zambi.
Yote. Amina.
Yesu anasema nini? Mtu asifanye nini?
mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula
Mtu asikuhukumu kwa vyakula, ndio,
au kwa mvinyo,
au kwa mvinyo, kwa nini?
zamani, au vinywaji.
Au kwa vinywaji. Mnasikia vinywaji? Aseme mtu asikuhukumu kwa vinywaji, mtu asikuhukumu kwa chakula, mtu asikuhukumu kwa chakula fulani, wewe kula. Sote ikeluma mtumbo wake. Mie ile hii samaki ya Goma ndio ile. Isambaza ile inaluma mtumbo wangu. Ile sasa nidame. Juu nikeidame tumbo italuma. Leo ningekuona hapo na ikule sasa sema umefanya dhambi.
Hapana,
Ndio.
Mimi ikinaluma mtumbo yangu sio siku lake. Ndio na mkula manyama hata ya imbwa hata ya nyoka, ya maana isiluma mluma.
Ndio. Mutumbu.
mtumbu
Ukula hata nyama ya nyoka, hata ya imbwa, hata ya nguruwe. Wewe kula, mtu asikuhukumu kwa nini?
kwa vyakula
Kwa vyakula. Vyote vimetakasiwa mdamu ya Yesu.
ya Yesu.
Ndio.
Wewe ukiona kwa Biblia yake, Sabato inasema Sabato. Hapa Yesu yuko anasema, Yesu huyu ni sokulu wako kweli?
Hapana,
Sokulu wako hapa Yesu yuko anasema mtu asinihukumu. Wewe unakia na Biblia yako, wewe pale kwa Biblia kwa maana tu nakatia kichwa wewe nyamtoka pale wewe na Biblia yako wewe.
Ndio.
Endelea usome. Ndio inasomeka nini?
inaendelea hivi: au kwa sabato au kwa sababu ya siku kubwa
Oui. Au kwa sababu ya siku kubwa mtu asikuhukumu. Ndio.
au mwezi mwandamo au siku ya sabato.
Mtu asikuhukumu juu ya siku ya nini?
Ya sabato.
Wale wasabato niko hapo kweli, akose niko hapo. Ndio maana jana niliwaambia kanisa yote ni kama bashia ni ya nani? Ya shetani.
Ya shetani,
Kanisa yote ni kama baskuti ni ya nani? Ya shetani.
ya shetani,
Kanisa yote ni kama bakadete ni ya nani?
ya shetani.
Ya shetani. Mnipatie hata verse moja kwenye Yesu aliachaka baskuti, bashia, bakadete. Mnipatie verse.
Mwilete.
Mwilete.
Ndio.
Mwilete.
Ndio.
Msikuwa nasema tu amina kwa vitu vyenye hamjui.
Ndio.
Sisi tunawaita wale wapastari niko wapi? Mwende waita mseme tushafika.
Ndio,
Kama hawakuja mseme tumewaita maharamu. Niko nadanganya watu. Si ndio ile kweli?
ndio. Amina.
Biblia inawaita tayari maimbwa.
Maimbo
Wasomee ile verse. Wagalatia, wa Filipi chapitre 3. Biblia inasema wale ni maimbwa, wale watumishi wa kudanganya watu waseme ni maimbwa. Wa kudanganya watu waseme usikule nyama.
Ndio.
Wewe kama unakula nyama utafika mbinguni wewe. Mimi niache mbiza, niache mkula nyama ya nguruwe juu yako wewe pastor wewe.
Hapana.
Wewe kula nyama ya nguruwe, kula yote, vyote iko pie.
na chibonde kulayo,
Hakuna kibonde kula, haiko dhambi. Ya maana isirume mwilini.
ndio utumbu
Kama organism yako inavikatala wewe vikatala. Wewe kula vyote vimetakasiwa mdamu ya nani?
ya Yesu Kristo.
Wagalatia sura 3. Nikamatie verse yake hii ya 4. Inaomba tunawaambia nini? Wagalatia, wa Filipi.
Kweli.
Oh, voilà. Voilà. Kamata verse yake sura yake verse 2. Kamata pale tukio watu wajue kweli wale watumishi wa shetani.
Ndio.
Tunawachoma kwa jina la nani? La Yesu. Ndio.
Inasomeka hivi:
Aha.
Amen.
mjiangalie
Usiangalie
kwa imbwa
Waimbwa, msiangalie kwa zile maimbwa.
Eh,
Wewe Biblia inasema imbwa ni mtu mwenyewe anacheka anatangaza bongo ya Biblia.
ndio.
Tena anaitwa nani? Imbwa. Yaani wale watumishi wote wenye vitu mwa kartie wote tunawaita ni nini?
Ni maimbwa.
Maimbwa. Nakwambia kama mtu ashike Sabato hata hatafika mbinguni, ule ni nini?
Ni
Imbwa. Kwa Biblia ndio ile.
ndio.
Mwende waambie vile. Aseme kama mtu alipe asante ya mwaka hatafika mbinguni, ule ni nani?
Ni
Imbwa.
ndio.
Aseme kama mtu hakuyaungama kwa padri, hakuyatoa sadaka hatafika mbinguni, ule ni nini?
Ni ndio.
Ndio.
Amina, amina.
Basi apate maneno moja.
Amen.
Aseme mwanaume na mwanaume tubalungishe kwa ndoa, wale ni nini?
Ni
Imbwa. Hata upinge ukatale, mimi tu nini?
kweli. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Rudilia pale, nikamatie sasa. Wale tumejua kwamba wale ni maimbwa, wale wenye viko nadanganya watu.
Ndio. Ndio.
Walisema kwamba leo watafika hapa, viko wapi?
Habiko.
Havipo. Ndio maana tunawaambia kweli, sio tunatangazana kweli yenye iko Biblia.
Ndio.
Mtu atokea na tuongozeni yenye iko Biblia, hapana.
Ndio.
Kama ulibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, tunaverifia kwanza Biblia. Eske Biblia mtu alibatizwa kwa vile? Hakuna.
Hapana.
Yaani kama wewe hakubatiza, wewe akabatiziwa vile, ungali katika nini? Dhambi.
Zambi.
Huko mpagani, Yesu hakujua hata kidogo.
Ndio.
Hata ukasirike, ndio ile kweli.
Ndio.
Ah, kama unapenda okay. Na lakini kitu tunakwambia kama unabatiziwa kwa jina la Yesu ungali katika nini? Dhambi.
Zambi.
Ile ndio verite.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kamata verse nyingine, kamata Wagalatia sura 4, sura 4. Wala Galati chapitre 5 verset 4. Mjue verite. Mtu asikudanganye aseme kama ushike sheria hautafika mbinguni.
Ndio.
Kama ushike Sabato hautafika mbinguni. Mtu akikwambia vile, mwambie wewe uko nani?
Eh,
Imbwa. Sio ile.
ndio.
Mwende mwambie mseme Jacob ndiye alisema seme wewe ndiye kufundisha vile mko maimbwa.
Ndio.
Mimi nilisema vile. Na kama nakasirika nitampatia tu verse.
Ndio.
Lakini na mwingine alitukutaa kule katoka tuko na ubiri aseme njoo mtueleze. Aseme nipatie verse ya kusema kisi watu ni maimbwa.
Ndio.
Tukampatia hayo akaenda sema tu basi wale walisema imbwa leo. Walisema nini wale? Walisema imbwa.
Ndio. Ndio.
Galati chapitre 2 verset 4 tunakuonyesha mtu asikuhukumu juu ya sheria yao. Ndio inasomeka nini? Galati chapitre 5 verset 4 inasomeka nini?
Seng. Inasomeka hivi: Mumejengwa na Kristo, mumetengwa na Kristo,
Ndio. Mumetengwa na Kristo,
ninyi mnaotaka kuhesabiwa haki kwa sheria.
mumetengwa na Kristo. Nyie wenye mmetaka kuhesabiwa haki kwa nini? Kwa sheria.
Sheria.
Sio ile Biblia inasema.
Ndio.
Nyie mkuzania kwamba sheria sasa umeishika, sasa umekuwa mtu wa sheria, unaheshimu Sabato, haukulaki na nyama tuondoe. Mie niko na hivi, pia tunaendaga na pole pole, tunaendaga na samidi. Hapa Yesu anakuambia mumetengwa na nini?
Mumetengwa.
Mumetengwa na Kristo.
Ndio.
Nyie kuzania mtu atahesabiwa haki kwa nini?
Ndio.
Kwa sheria.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Sasa tunakupatia verse ya mwisho, wewe mwenyewe unachukia wewe pastor. Pastor kama uko kule, Mungu anasema umetengwa na nani? Na Kristo. Yesu hakujua hata kidogo.
Ndio.
Wewe uliyeongoza watu masabato, chibonde, mtu asikule nyama ya nguruwe. Eske vile mnakuona wewe? Nikamatie verse ya mwisho.
Ndio.
Rome chapitre 3 verset 28.
Ndio.
Waroma 8 verset 28. Msikie kweli. Kama tuliwaambia jana, makanisa zote za kubazunguruka kwa hapa ni za nani?
Ni za shetani.
Ni za shetani.
Ndio.
Haiko makanisa za Yesu.
Ndio.
Ndio.
Tuliwaambia jana ni za shetani.
Ndio.
Na ndio maana tunawaambia sie hapa, sie tunapotaka mwenye viko mkubwa.
Ndio.
Hata ukiwa huko padri, hata ukiwa huko revera pastor wa Yesu, tutakuonesha noir sur blanc.
Ndio. Ndio.
Jinsi haujua, lakini sie ndio tuko na kweli ya nani? Ya Yesu Kristo.
Ya Yesu Kristo.
Hata kama utakia fanya baba bienvenue, sisi tunaita kila mtu.
Ndio.
Ndio.
Hakuna raison kusema tunadanganya, tunadanganya. Sasa unasema tunadanganya, wewe tukie tuonesha maono yetu.
Ndio.
Romains chapitre 3 verset 28 inasomeka nini?
Amen.
Chapitre.
Chapitre 3 verset 28 Romains. Chapitre 3 verset 28 inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi: basi tunaona ya kama mtu anahesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria.
Ndio. Mtu anahesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya nini?
Ndio.
Ya sheria.
Mtu anahesabiwa haki kwa imani wakati unaamini Yesu, Deja mbinguni inakujua. Haiko kusema seme oh, wakati umeamini Yesu ero pale kama uko unakuwa unakula chibonde ero tena pale utaenda mumoto.
Ndio. Ndio.
Hautafika mbinguni, mwambie mbinguni ni ya babako wewe. Eh? Unasema sitafika mbinguni, mbinguni ni ya babako.
Ndio.
Eh? Mbinguni ni olubulani lwa nyoko wewe. Eh? Uwo mubura utia.
Eh,
Eh? Olubulani lwa nyoko. Akamami mulerito sande ya mwanga siwe ndiko malumula. Uwo mubura olubulani lwa nyoko wewe. Eh? Yesu anasema wewe mwenye unahesabiwa sheria wa kufuata kwa sheria, heshimu Sabato, heshimu nini, usikule nyama, usikule misa, usikule chebonde.
Kibande.
Wewe mwambie useme wewe huko Biblia imesema yeye ni nani?
Ni mbwa.
Ni mbwa. Yaani usifuatane na ule mtu. Amina, amina.
Amina.
Ndio maana tunakupatia verse ya mwisho porque usikie kwamba sheria nayo wapi. Si ndio vile? Ndio vile.
Ndiyo.
Verse 27. Kama unapenda unakia kubatiziwa, kuyapata ubatizo kuwa Yesu akukonfirme. Sisi tuko naonesha kweli, tuko nabatiza na mapastere na mapadiri.
Ndio.
Sile ni kweli.
Ndio.
Tuko na mabatiza porque bajue nini? Kweli. Wenye wanaitiwa wanakuwa ni wa Mungu, biko nakuya kwetu wanapata nini? Kweli ya nani? Ya Yesu. Alafu kamata pale Jean chapitre 10 verset 27. Naomba tunawaonyesha kweli.
Ndio.
Kweli ya Yesu ndio ile.
Ndio.
Kama uko mtoto wa Yesu utatupenda, lakini kama uko wa shetani, hata tukwambie nini utatuchukia. Mwingine alisema atakamata posezi na kia kata kichwa yetu. Mulia alishakaenda wapi? Mesi hapa tungali naendelea.
Ndiyo.
Jean chapitre 10 verset inasomeka nini?
Ndio.
Inasomeka hivi: kondoo zangu
Oui papa. Kondoo za Yesu katikati ya watoto wa Muropwe Simba
wanasikia sauti yangu,
wako nasikia deja sauti ya Yesu, ndio.
nami ninawajua.
Na Yesu anawajua deja kule. Nyie gisi muko kule deja Mungu anajua gisi huyu ni wangu na huyu ni wangu na huyu ni wa shetani na huyu ni wangu na huyu ni wa shetani. Mubutembo yote kila mwenye anasikia kama hubiri jinsi tunahubiri yaka hii kweli ya Yesu. Mko watoto wa Yesu, mko na watoto wa nani? Wa shetani.
Ndio.
Acha kwanza turukie watu wasikie pia. Kondoo zangu ndio.
Inaandika hivi: kondoo zangu wanasikia sauti yangu,
Aha. Kondoo zangu wanasikiaka sauti ya Yesu,
nami ninawajua,
nami ninawajua,
nao wananifuata.
nao wananifuata.
Ndiyo,
Condition ile katikati yenu nyie watoto wa hapa Kurepe Simba, si hatuta kukaza, lakini condition kuwewe utasikia kama tuko nasema kweli, pasikia wakupenda kweli ni wanani?
ndiyo,
Ni wa Yesu.
ni wa Mungu, ndiyo, ndiyo, ni ya shetani, ndiyo,
Yesu ndio kweli yeye. Bongo ni ya nani? Ya shetani yeye. Nyie wote hivi mko kule kama huko watoto wa Yesu, deja mtu atapenda Yesu, anatupenda, anatufuata. Ndio maana sisi tunakuwa kurepe pale na pale ngambo tu pale kunaonekana pale tu kurepe.
Ndio.
Unafika sisi tunakuonyesha maneno ya Mungu na unabatizwa kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
Kristo.
Tumewaambia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hakuna mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Haiko,
Ndio.
ndiyo,
haiko na haiko na haiko na haiko.
ndiyo,
Makanisa zote za kubatiza vile ni zamani.
ni za shetani,
Ndio maana tuliwaambia makanisa zote za kubatiza kwa hapa ni za shetani.
Ndio.
Watemwe wa shetani, Katolika ya shetani, Sebeka ya shetani, Adventista ya shetani, Era ya shetani, Pelere ya shetani.
ya shetani, ya shetani, ya shetani, ya shetani,
Zote zenye ziko hapa ni za nani? Za shetani.
ni za shetani, ndiyo,
Tukamwambia kweli kweli, Katolika wala Protestant wala Era wala Buddhist akafika mbinguni. Maanake manyama zote zenye wanatumia kama mabusheria zote zitafika mbinguni.
ndiyo, ndiyo,
Ile sio kweli, ile sio kweli.
Ndio.
ndiyo,
Ile ukatale ile sio kweli.
kweli.
Unaona ile busheria pale, ndio ile pale, ile busheria yenye iko pale.
Ndiyo.